Guys, a contract for the provision of promotion services. Na hapa tunaona jina ya baby wetu ambaye ni Millicent Obayi. Oh my gosh, guys, I'm very happy. Huyu Millicent Obayi mwenye amefichwa na vidole za Oga Obinna ni Millicent, ni demu wa Facebook. Guys, hey, we got some good news. Oh my gosh, kumbe niliwaambia hawa watu hawaezi achana. Ona sasa wamesign contract ya supermarket. Eh? Sijui hii inaweza kuwa ni Naivas, ni Quickmart, ni Ukwala, ni supermarket gani? Ona jina ya baby wetu, baby wa baby. Oh my gosh, Obinna TV Studio and Millicent Obayi aka baby wa baby. Alafu huyu ni Oga Obinna mwenyewe. Aki guys, at least we are so happy. Guys, we are very happy by the way. We really, we really, we really thank God. Kumbe, I told you guys something big was being cooked. Mkaona kama ni mchezo. Oh my gosh, piga nini? Yeah, so guys, nataka tuende moja kwa moja kwa comment section ya hiyo video yenye Oga Obinna amepost, tuone vile watu wanasema. Obvious, unajua kuna watu watasema mazuri, wengine watasema mabaya. Yani people will always be people. So, ukiangalia kama Miwabusia hapa anasema, "You Egonga, you just used baby to gain views from her fan and now you are enjoying with your Milayas, kina Trudy, Sharon Awinja, Sandra and many others. You will never finish well. God is watching you. Obinna is jealous man. Just because baby was being supported by other people like expensive birthday party and iPhone 16 Pro Max, shame on you." Alafu unaona hapa Musyoki ana mreply anamwambia, "Why the insult while he just signed a contract for her and was nothing bad between them." Aya, huyu mwingine Mideva anamwambia hakuna siku utakuwa positive, eh? Guys, nataka tuone comments vile watu wanasema, ndio sasa we move from there. Aki watu wengine they will always be people will always be people. Ah. Wow, Helen anasema, "Obinna, please find a way inside your heart and forgive baby. No one is perfect. We are all human beings and we do wrong and we live in this world by forgiving each other." At least huyu ameongea kitu mzuri kuliko wale wa matusi wanaongea matusi, ama ni aje wa Kenya? Aya, Gloria anasema the higher you go the cooler it becomes. Hiyo promotion inategemea na bidii ya mtu kuichangamkia, sio? Ukiwa wa kuzubaa ita expire kabla hujaomoka. Good girl. Demu wa Facebook uko mbele mbele, keep moving na Oga abarikiwe kwa hiyo talent ya kuinua wengine. Exactly. Gloria, and may God bless you too for that compliment, okay? May God bless you. Wa Okasi hapa anasema Obinna, hata mimi sina amani mpaka niwaone pamoja. Mimi maneno ya contract sijui yake Obiz. Mungu huwa anasamehe na wewe ni binadamu. Mbona roho ngumu hivyo? Okasia sijui anajaribu kusema nini guys. Kama unaelewa vile anasema unaweza comment hapo chini. Wow, hapa Masioluoch anasema for the people with negative energy against the two of you to pause and read promotion contract clearly. For supermarket, you will always prosper. Wow, what an amazing comment. Aya, Lucy Keshi anasema we love the two of you, baby and you. After the government of Kenya, you two make headlines and make us happy. We forget our harsh economic conditions of Kenya with you too. So, if we got you, two will face any hardship till 2027, assuming things are okay in Kenya. Hey? What a nice compliment. What Lucy Keshi is trying to say, anajaribu kusema, baby wa baby, Wanafanyanga watu hata wasahau na stress za economy ya Kenya, vile Kenya imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Yeah, that is what she's trying to mean. Okay, Shiro Paul hapa anasema congrats. Though niliona mumesimamisha the weekly show. One thing you need to understand is that is a medicine to many. Kama watu wanakutusi, you overcome kati ya mashida. When stars are not shining, they are of no importance. Keep the show burning. Shikilia baby, that's she may stand and not fall. If you mentor one person is enough and utakuwa umefanya kazi yako. Yeah, exactly. Shiro, I support you and thank you so much for this comment. Eh. Aya, Mamrodi hapa anasema ya kwamba kuna mtu hajaona hapo jina ya demu wa Facebook kwa hiyo pepa. Contract is now being signed. Mnashinda kupiga kelele kwa mtandao, pumbavu zenu. Aya, tumeona Mamrodi. Aya, Jen Mugweru anasema ya kwamba personally nimechanganyikiwa kabisa, sijui nicheke na bado nalia. Mental health muhimu haki. We cheka tu, saa ya kulia imeisha, cheka tu. Gosh, Jennifer anasema Obinna yawa. You can decide to give us headache. We have been crying for this relationship to bear fruits. Thanks, now I can breathe properly and eat something, baby wa baby. Oh yeah. Helen hapa anasema keep confusing them. Evelyn anasema now I'm smiling. Aki Mungu amesikia. Amesikia maombi yetu. God ulisema ya kwamba hautatuaibisha. Thank God, we ni wa kusema na kutenda. Congratulations, Obinna. Beryl anasema the more you don't love, the more you get old. I'm asking, Obinna, are you missing someone? Ai, Tifa anasema andika hapo. Baby amepata umbea mwingi, tupatane next week kama kawa. Exactly. And now at least we are all happy. Yeah. Grace anasema God bless the union, keep your relationship privacy, Obinna and baby wa baby. Demu wa Facebook is your type, wachana nao wengine. Demu wa Facebook ni mreal, ni mreal kwako na anakupenda for real. Alafu Faith anarudi hapa anasema andika hapo chini, eh? Kidogo waniue na pressure na kumbe bado wako together. Ai, Wakenya mnanichekesha bana. So guys, achani tumalizie hapo. Share your opinions at the comment section. Sijui tutajificha wapi sisi kama wambea. Eh, jamani.